Haya, baada ya hapo anasema hivi, katika kipengele hicho kuna kanuni za msingi zifuatazo. Katika kipengele hicho kuna kanuni za msingi zifuatazo. Sawa eh? Haya, hapa anasema hivi, moja ni nukta zinazoelezea ndio, kwamba moja, katika shikeli kuna nukta ambazo zinazoelezea ndio. Si tunaelewa vizuri? Kuna nukta zinazoelezea ndio. Ni nukta zipi zinazoelezea ndio? Hapa tufanye hivi kwamba ndio. Ni nukta zipi zinazoelezea ndio? Ni nukta moja ambayo ni huru. Hii nukta moja huwa inaelezea ndio. Lakini pia anasema hivi, hii nukta moja ambayo inaelezea ndio, sasa anasema hivi, ikiwa hiyo nukta ya mwanzo ni moja, ikiwa nukta hiyo nukta moja ipo mwanzo au ni nukta moja ipo mwisho, sawa eh? Hapa tunarudi pale pale kwenye ile shikeli niliyoitolea mfano wa nini, wa shikeli ya ukula, sawa. Anasema hii nukta ambayo inaelezea, ambayo ni huru, ambayo inaelezea ndio, sawa eh? Ikiwa ipo mwanzo au ipo mwisho, nini kinaenda kutokea? Sawa? Anasema hii huwa ni dalili ya ndio. Anasema ikiwa ipo mwanzo au ikiwa ipo mwisho huwa ni dalili ya nini? Ya ndio, mashehe. Sawa eh? Anasema kwa sababu gani? Anasema kwa sababu roho ya jambo, roho ya hilo jambo ipo hai, bado lina uwezekano. Anasema yani kiini, tunaposema roho ni kiini, kiini cha hilo jambo, kiini cha hilo jambo bado kipo hai. Ina maana hilo jambo linakuwa bado halijafanyaje, halijaingiliwa. Si maana vizuri, iwe mwanzo ama iwe mwisho, huwa inatoa jibu la nini? La ndio. Haya, tunaendelea hapa chini sasa. Anasema hivi, hiyo nukta sasa, sawa, hiyo nukta itakapounganishwa, sawa, na moto, sawa, ikiunganishwa na moto, anasema hivi, moto ni wenye haraka, haukubali kusimama. Moto ni wenye haraka, huwa haukubali kufanyaje? Kusimama. Kama haukubali kusimama, anasema hii huwa ni ndio ya nini? Ya haraka. Si maana vizuri? Hapa anarudi kutuonyesha kwamba ikiwa hii nukta ipo mwanzo hapa, halafu ikaunganishwa na nini? Ikaunganishwa na moto, basi hutoa tafsiri ya kwamba hilo jambo, sawa, hilo jambo kama ni kupatikana litapatikana kwa haraka, halitofanyaje? Halitosimama. Sasa hii huwa ni ndio ya haraka hata kama kuna nini? Kuna vizuizi, kwamba hii huwa ni ndio ya haraka hata kama kuna kizuizi kidogo. Haya maneno yana maana gani? Na kurudisheni kidogo. Ametuambia kwamba katika hii elimu huwa majibu hayatolewi na nukta moja, bali ni mkusanyiko nini? Wa nukta. Na katika hizo nukta kuna nukta ambazo zinajulisha ndio. Zile nukta zinazojulisha ndio ni nukta zile ambazo ni nini? Ni nukta huru, ambayo ni nukta ya moja. Sawa? Akasema hiyo nukta ya moja iwe mwanzo ama iwe mwisho. Nikatoa mfano, nikaandika shikeli ya ukula hapa, ina nukta iliyoko mwanzo na ina nukta iliyoko mwisho. Anasema hizi nukta zote huwa zinatoa jibu la nini? La ndio. Akaja hatua ya pili akatuambia hivi, hiyo nukta sasa, hiyo nukta itakapounganishwa na nini? Itakapounganishwa na moto wowote, itakapounganishwa na moto wowote, anasema hivi, moto una tabia ama una sifa ya kuwa na haraka, huwa haukubali kusimama. Kwa hiyo kama moto huwa una tabia ya haraka, haukubali kusimama, maana yake hiyo huwa ni ndio ya haraka, hata kama kuna nini, kuna kizuizi kidogo. Tafsiri yake ni nini? Kwamba inawezekana, naenda natoa ufafanuzi japo mbele pia kuna ufafanuzi upo, kwamba inawezekana hii ikawa ni nukta moja, halafu ikaunganishwa na moto ambao ni wa nini? Ni wa nukta mbili.
Na tusisahau tulikotoka. Yaani haya masomo yote yanaenda yanaunganishwa. Tusisahau tulikotoka kwamba moja ya sifa ya hizi nukta mbili hizi ni nukta ambazo ni nzito, ni nukta ambazo zinaashiria kufungika kwa jambo, ni nukta ambazo hizi mbili zinaashiria kiziwizi. Sasa nasema hii nukta moja endapo itaunganishwa na moto, moto hata kama utakuwa ni moto wa mbili, sawa eh? Inawezekana kuwa ni moto wa moja au wa mbili. Sasa mimi nachukulia kwamba ni moto wa nukta ngapi? Wa nukta mbili. Anasema hilo jambo anasema kwamba kwa sababu huu moto kuwepo hapa hata kama ni mbili, huwa unakuwa na sifa ya haraka, huwa haukubali kusimama. Anasema hii itakuwa ni ndio ya nini? Ni ndio ya haraka hata kama kutakuwa kuna kizuizi kidogo. Kwa nini anasema hata kama kutakuwa kuna kizuizi kidogo? Kwa sababu hizi nukta mbili hapa zina moja tafsiri yake ni kiziwizi. Kwa hiyo kuwepo hapa kwenye moto, hichi kizuizi kilichoko kwenye moto, lakini ni moto ambao ni wenye haraka, maana kinachukulika kama kiziwizi kidogo, kama kikwazo kidogo, sio kikwazo kikubwa. Mashehe, sijui tunaelewana hivi vitu ni vinakuhitaji utulie sana, vinakuhitaji utulie sana ili uweze kuelewa ni kitu gani ninachokielezea hapa. Na nisimame kidogo hapa mashehe, hivi vitu kwenye shikeli kwa kweli nina hakika ni vitu vya ndani sana, na ni vitu ambavyo vinawatatiza tulio wengi, mimi na wenzangu, maana sijitoi na mimi humo, vinatutatiza sana hivi kuvifafanua hivi, kuvielewa hivi. Mimi naona sehemu nyingi, ninaona sehemu nyingi kwenye magurupu mengi na sehemu mbalimbali, hivi vitu huwa haviguswi katika mfumo huu, katika staili hii huwa haviguswi hakika. Sasa siwezi kujua, inawezekana haviguswi kwa uelewa ama haviguswi kwa umakusudi, kwa sababu vina siri kubwa ndani yake lakini pia ni vigumu. Sawa, ni vigumu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vitu adimu sana katika elimu ya shikeli. Ndio maana nasema mimi hapa simkaririshi mtu, hapa ninamsomesha mtu, namwelekeza mtu kiini, step by step, na kwa sababu kama jinsi mnavyoona. Kwa hiyo hivi vitu tuvishike sana, tuvishike sana. Na ukijifanya kwamba wewe mdomo wako muda wote ni wa kujaa maji kama samaki aliyoko ndani ya maji, I say sijui itakuwaje. Allahu wa rasul ala. Haya, tunaendelea kipengele hicho, nafikiri tumefanyaje, tumekiona. Lakini pia kama jinsi tumevyosema kwamba hiyo nukta moja inakuwa ina maana nini? Ni nukta ya mwanzo, ni moja au nukta ya hapa kwenye moto, kwamba ikiwa nukta moja imefungwa na moto, sawa eh? Maelezo yake nimeyatoa, tusipoteze muda. Tunaenda sehemu ya pili, sawa eh? Nukta ikiunganishwa na nini? Na hewa, huonyesha mipango na mazungumzo. Hii huwa ni ndio, lakini kupitia maneno au makubaliano au mawazo. Tumeelewana vizuri? Hapa kuna kitu kingine ameturudisha. Hapa kuna kitu kingine amefanyaje? Ameturudisha. Hatua ya kwanza atuambia ikiwa mwanzo au ikiwa wapi au ikiwa mwisho. Katika shikeli ya ukula niliyotolea mfano, tukaangalia hii nukta ya kwanza hapa itakapounganishwa na nini? Na moto. Hapa anatuambia nukta ikiunganishwa na nini? Nukta ikiunganishwa na nini? Na upepo. Maana yake bado ikiwa katika level, yani ikiwa hivi, mfano tuchukue shikeli ya jitimai. Tuchukue shikeli ya jitimai. Sawa eh? Tuchukue shikeli ya jitimai. Ameshatuambia nukta huru ndizo ambazo zinazosema ndio, ila zina tofautiana kutokana na pale zinapokuwepo. Sasa hatua ya kwanza ikiwa mwanzo, sawa, ikiunganishwa na moto. Lakini hatua ya pili ikiwa hapa, nasema hapa ngazi, nasema hapa kwa lugha ya kutumia ngazi ya pili. Sitaki kuingiza kitu chochote nisikuchanganye. Tunachozingatia ni hii nukta. Lakini bado hapa inahesabika ipo wapi? Bado inahesabika iko mwanzo. Sasa hii nukta hapa kwenye jitimai hii, sawa, ikiunganishwa na nini? Ikiunganishwa na upepo wowote, Sawa? Iwe upepo wa moja au upepo wa mbili. Sawa? Anasema huonyesha mipango, mazungumzo. Huwa inatoa tafsiri ya mipango au mazungumzo, kwamba hilo jambo litapatikana kwa mipango au litapatikana kwa mazungumzo. Sawa? Au kama ni tatizo lilikufika, maana yake ni mipango ilifanyika, mipango mikakati mizito mpaka hilo jambo linakukuta kama ni jambo baya, eh? Au walikukalia kikao wakakuzungumzia kwamba huyu jamaa tumpige fataki la namna gani. Sawa eh? Hapo lazima uisogeze akili yako mbele. Hii ni misamiati mashehe, hii ni misamiati. Ndio maana huwa tunawasisitiza kigezo sio lugha, kigezo ni kuelewa maana ya hiyo mada iliyoletwa, imeletwa kwa lugha hiyo, maana yake ni nini? Kwa hiyo hii bado ni Kiswahili, lakini bado ni Kiswahili kimechokaa kwenye misamiati. Kwa hiyo inaweza ikawa si kupatikana kwa jambo, lakini inawezekana ikawa ni kwenye maradhi. Kwa hiyo bado kama itakuwa imeunganishwa na upepo, na tumesema kwenye upepo huonyesha mipango au mazungumzo, maana yake ni kwamba kama ni maradhi, kama ni umesukumiwa jini, kama umesukumiwa uchawi, ala kuli hali itakavyokuwa huko, maana yake kabla ya kusukumwa ulianza kukaliwa kikao, mazungumzo. Mazungumzo gani? Maana yake kuna watu wawili walikaa au watu watatu walikaa au wanne wakakaa wakafanya shura, wakasaidiana vizimba, kwa huku kwetu tunasema vizimba, wakasaidizana vijeko, bwana leta hichi leta hichi, wakasukuma mzigo. Sio, tunaelewana vizuri eh? Tusilandi huko mambo hayo mambo tutakuta mbele huko. Maana najua kuna wazee wa kanuni hapo wanakaa wanasubiria hapa, mimi nataka kanuni ya engo fulani tu. Ah, kwanza turudi huku kwanza kwenye kiini tukielewe. Sawa eh? Haya. Baada ya hapo anasema ukishaunganishwa na upepo, anasema huonyesha mipango au mazungumzo. Anasema hii huwa ni ndio, kwamba hapa napo huwa kuna nini? Kunatoa tafsiri ya nini? Ya ndio. Anasema lakini kupitia maneno, makubaliano au fikra. Sisi tumeelewana vizuri kwamba kama ni jambo kufanikiwa, kila jambo litafanikiwa kupitia mazungumzo, kwamba ni lazima kwamba ukakae na huyo mtu unataka kupa jambo uzungumze naye vizuri, au ufanye naye makubaliano, au ufanye naye fikra za hapa na pale. Na kama tulivyosema, kama ni yale mambo mengine yale mabaya mabaya, basi maana yake hii inaonyesha kwamba ni kweli hili jambo wakati linafanyika, watu kwanza walikaa wakakubaliana kwamba kweli tumtandike. Sawa eh? Kama nilivyosema nilivyozungumza hapo mwanzo. Haya, tunakwenda hatua inayofuata katika hii ndio au hapana. Katika hii ndio au hapana.